Hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma imethibitisha kutokea vifo vya watu wanne na wengine watano kujeruhiwa kwenye ajali iliyodaiwa kuhusisha bajaji na gari aina ya Suzuki, ambapo miongoni mwa waliofariki ni wanafunzi wa chuo kikuu cha UDOM. Dr. George Dilunga ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura amesema majeruhi wawili kati ya watano wamelazwa ICU huku wengine wakiwa wodi za kawaida.
Kwa majina naitwa Dr. George Dilunga, ni daktari bingwa magonjwa ya dharura, lakini pia ndiye mkuu wa idara ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Siku ya jana tulipokea majeruhi kadhaa wa ajali iliyotokea eneo la chuo cha Dodoma UDOM, ambapo tulipokea jumla ya majeruhi 7 na tulipokea miili ya marehemu watatu. Na wakati wa kutoa huduma kwenye kitengo chetu cha magonjwa ya dharura, basi vile vile tuliweza kumpoteza majeruhi mwingine, na hivyo kufanya idadi ya miili ambayo imehifadhiwa katika hospitali yetu kwa miili ya watu wanne. Wale majeruhi 6 ambao tuliwapokea waliendelea na matibabu, na kati ya hao wawili wapo wamelazwa katika kitengo chetu cha wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU, na wengine hao wanne waliobaki wapo kwenye wodi ya upasuaji. Na majeraha makubwa ambayo walikuwa wameyapata majeruhi hao ni pamoja na mivunjiko, lakini pia walikuwa na majeraha sehemu za kichwani na maeneo mengine ya mwili.
Mwananchi Digital ikafika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo, ambapo mmoja wa shuhuda walioshuhudia ajali hiyo amedai kuwa moja ya sababu zilizopelekea kutokea kwa ajali hiyo ni dereva wa gari lililogongana na bajaji kuendesha gari akiwa amelewa.
Mimi naitwa Mohamed Jumanne, ni dereva bajaji kama hivi unavyoniona.
Kituo gani?
Hiki kituo kinaitwa Mwisho wa Lami. Mimi nilishuhudia ajali ishatokea, ikabidi nipaki bajaji yangu pembeni, nikaenda kusaidia pale, maana watu walikuwa wamerushwa, wameenea kila eneo yani. Pale mmoja mmoja mmoja, ikibidi sasa tuanze kuwaokoa wale ambao wenye afadhali, tuwapakize kwenye bajaji ilikuwa karibu yangu, tukawa tunawapeleka, wanapeleka inarudi, yani kama tunawasomba. Mwisho wa siku tukawa tumeshindwa, gari ya serikali ikatokea. Tukachukua gari ya serikali tukaendelea kuwapakiza tena kwenye gari ya serikali. Umeelewa bwana? Tukaendelea kuwapakiza kwenye gari ya serikali ikawapeleka hospitali ya Benjamin Mkapa.
Pengine wewe ulikuwa unatoka wapi na wao walikuwa wanatoka wapi?
Mimi nilikuwa natoka mjini, nina abiria wawili. Walikuwa wamenikodi wale abiria. Kufika hapa nikamwambia abiria 80. Kama mtaweza kunivumilia vumilieni. Kama mtaondoka ondokeni. Na hela yenu sitachukua kwa sababu sijawafikisha. Ngoja nitetee kwanza hii jahazi unayoiona hapa mimi mbele ya macho yangu. Sitaweza kuondoka kwa sababu mimi pia ni moja hizo kazi. Na ajali iliyotokea ni ya bajaji na mimi dereva bajaji. By the way, mimi ikitokea kwangu utafanyaje? Mtu atashindwa kusaidia. Mimi nitoe msaada kwanza namba moja kwa wenzangu. Ni kweli.
Pengine nasikia tu kwamba ilikuwa ni bajaji na gari. Pengine ilikuwa ni gari gani na
Ni Lava 4. Gari ni Lava 4, hata hivi namba nilichukua kwenye simu yangu ndogo ninaye. Ni Lava 4. Ile gari nilipata dondoo ilianzia kutokea Benjamini, ni mwendo tu mkubwa, mwendo wa kasi yani, ilikuwa iko speed. Kufika pale Bams Block T pale ikawa imeruka. Haikusubiri yani. Zebra, ina maana hata kama watu wangevuka pale, walikuwa wanaondoka wale watu wa zebra wote. Ikawa imeruka pale, jamaa kameendelea tu, ni alikuwa amelewa. Ni kitu ambacho sijasimuliwa, ambacho kitu dhahiri ya jamaa amelewa, amepoteza mwelekeo. Kufika hapo block hapa nani kwenye kona hii hapa, baada ya kutoka Block T kwenye hii kona hapa, alishindwa kuimudu ile kona, akachochola, akamfuata jamaa ambaye kwenye site yake ambaye ni bajaji. Na huyo bajaji alikuwa amebeba abiria 8. Ni kitu ambacho sio siri. Mimi nilihesabu watu wote na yeye mwenyewe ni wa 9. Abiria 8. Umeelewa? Ile bajaji ilichakaa kwa kifupi, huku kote mbele haifai. Turubai na vyuma yote imetawanyika. Ilivyochochola, ilivyombutua yule mwenye bajaji, gari ikaendelea kuendelea na mwelekeo ule ule, haijakata tena kona mpaka polini. Umeelewa mkuu? Ikaelekea mpaka polini. Ifika pale polini kama imesizi na kuzima pale pale. Jambo la kwanza sikujua kama ile gari ni nzima au vipi. Nikaenda kwanza kuchukua namba, hata kama atanikimbia mimi nadili na namba yake. Kufika pale gari nikaona haina uwezo kuondoka. Dereva anajiandaa kuchukua vitu aondoke. Nitadili na dereva, nitaacha hao ambao wanaolalamika. Nikasema hapana. Nishachukua namba ya gari, niendelee kuwaokoa mabwana. Ikatokea bajaji ya kwanza, tukapakiza watu watatu, maana watu walikuwa hawawezi kujimudu kukaa.
Tunaweka tu, yani mtu kajikunja kunja eleweki, hata mwelekeo alikosa. Tunaweka tu hivyo hivyo, akanakimbizwa hospitali, mara kidogo ikatokea gari ya serikali. Umeelewa? Katika macho yangu jana nilichoshuhudia dereva bajaji, kwa kweli sidhani kama angeweza kupona, maana hali yake ilikuwa sio sawa. Kuna abiria mwingine tena ambaye alikuwa kushoto kulia, na yeye pia hali yake ilikuwa sio sawa. Abiria watatu ni mwanaume, maana wale walikuwa nane, katika nane saba ni wanawake, mmoja ni mwanaume, na pia hali yake ilikuwa sio sawa. Ile tukasema sisi sio Mungu na sisi sio madokta, tuwapeleke hospitali, jibu litatoka huko.
Pengine wale ambao walikuwa wamekaa mbele, kama ulibahatika kuona, alikuwa ni mwanaume na mwanamke?
Mbele katika kuona sijaona, isipokuwa katika hisia, mimi dereva bajaji najua jinsi ya kuwapanga abiria. Walikuwa mwanamke na mwanaume, ndo wale ambao waliondoka wanachuo, mwanaume mmoja na mwanamke. Wale ambao wenzangu na mimi walivunjika miguu, wale walikuwa huko nyuma, japokuwa gari bajaji ile ilikuwa imechakaa, ndio kitu ambacho kilichowakuta wao. Na afu kitu kingine ni lami, kuna maana utampiga mtu akiruka anakutana na lami, na ile gari ilivyoendelea yaani kutafuta mwelekeo, ina maana kuna baadhi ya tairi zikanyaga miguuni, ila vichwa havijakanyagwa. Unaona ilichangia wale miguu mingi kuvunjika vunjika, wengi sana kuvunjika vunjika miguu. Ina maana walivyotupwa na gari ikawa inaenda tu bila mwelekeo, ikakanyaga miguu.
Pole sana. Pengine huyo dereva bajaji ni mtu ambaye mnamfahamu pengine?
Dereva bajaji yule, sisi tuna njia Dodoma kwa sasa hivi kuna kitu fulani kinaitwa njia. Kuna njia kutoka mjini kwenda Makuru, alafu kuna njia kutoka mjini kwenda Kikuyu ambapo hata daladala hakunaga huko. Yule jamaa alikuwa na zamani alikuwa Kikuyu na nilikuwa namuona, ila tulikuwa tufahamiani vizuri. Yule jamaa alikuwa anaenda Kikuyu, anaita abiria wa Kikuyu kutoka junction ya Sabasaba. Anaenda Kikuyu, anarudi tena Sabasaba, anaenda Kikuyu, anarudi tena Sabasaba. Sasa unaona biashara ya Kikuyu ikawa kwake haikuwa sawa, akaanza kuja njia ya Makuru. Ndo tukaanza kumjua jua, ila jina ndo simjui kwa kweli. Ni mtu ambaye alikuwa anapendea kunyoa kipara, mweupe, kenda hewani. Bajaji ya kwanza sijui ilikuwa inaitwaje ile. Mbele ikiwa hapa aliandika ya kwanza alikuwa anaendesha, ambaye sio hii alipatana na ajali. Ilikuwa nyingine, kuna jina tu kubwa ambalo madogo nilivyowatajia tajia walitaja jina ambalo lilikuwa limeseviwa hapo, alikuwa ameandika hapo kwenye kioo. Kwa hiyo mtu ambaye hatumfahamu kiundani zaidi. Vyema, hapa ni vyema zaidi kama kuna ndugu zake ambao wanaona mtu hajatokea jana, waende hospitali Benjamini, watapata kila kitu. Maana pale kila kitu tulipeka pale Benjamini, na taarifa zilizotoka baadaye tulizopata kwa dereva na wanafunzi wawili ambao walikuwa wamepakizwa wameaga dunia, ndio ambao hao nilikuwa nimehisi hali yao sio sawa, japokuwa tulihisi kabisa hali yao sio sawa, tukasema haiwezekani tuendelee kuwapeleka hospitali kwa sababu kule tuko majibu atatoka, na majibu yaliotoka ndio wanafunzi wawili kuanzia jana, lakini leo sijajua ratiba za leo. Jana wanafunzi wawili wameaga dunia na yule dereva. Kama dereva alibana na steering hapa. Ile steering ilimbana hapa. Japokuwa mbele kulichakaa. Alivyo ili steering ilimbana eneo yani eneo la tumbo. Akajitokeza mpaka hivi akawa ananing'inia hivi. Baada ya kuokoa wale wengine kwa pakiza kwenye bajaji, nikasema ngoja nitambue bajaji ya nani na mwenyewe dereva ni nani. Na kwenda pale nakuta aishainama kabisa hivi. Kwa kifupi nikaona kabisa hapa hali sio sawa. Tukasema tumpeleke tu hospitali kwa sababu kule ndo kila kitu anajua. Kwenda mtu labda kazimia tu. Kwa hiyo ndo habari ndio hiyo ndugu yangu.
Pole sana.
Hamna shida, ndio hivi kazi zetu hizi, kazi ngumu na kila kazi ni ngumu kwa sababu hata walioaga dunia wengine sema dereva. Kwa hiyo huwezi kusema nitaacha, utapanda siku bajaji nyingine. Kwa hizi ajali zipo, tuna ajali hazina kinga, inafahamika. Hakuna mtu mwenye kuweza kujizuia, ni Mungu tu kumuomba. Kila unapoamka asubuhi unaomba Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Pole sana ndugu yangu.
Tunashukuru Mungu.
Asante sana. Bwana,
Mi nimesikia kiukweli, lakini sijashuhudia.
umeniambia ulienda kuona eneo la tukio, pengine
Niliona, nilienda, nilikuta tu damu na ile bajaji ilivyokuwa imeharibika haribika ya vile vyuma, basi yani ndo hivyo, lakini sikuona, ila nimeshuhudia tu labda damu zilivyokuwa zimemwagika na ile sehemu ambapo bajaji ilianza mikwaruzo mpaka pale watu walipokuwa wameanguka.
Pengine hiyo gari wewe uliiona?
Hapana, sikuona, ndio maana nakwambia nimeshuhudia tu damu zile, maana mimi jana sikuwa karibu na hilo eneo, nilikuwa mbali. Kwa hiyo leo asubuhi ndo nikaenda yale mazingira.
Pengine wewe ni mkazi wa wapi na ni mwanafunzi pengine?
Mimi hapana, mimi sio mwanafunzi, lakini ni mkazi wa hapa hapa eneo la Ngh'ongh'ona, nimezaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa, hivyo yani.
Na pengine ambazo taarifa ambazo ulizisikia pale walikuwa ni wanafunzi wote au walikuwa ni
Mi nimesikia kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi tunasali nao, akawa amepita kaka mmoja akasema wao wanafunzi ni mwaka wa tatu, Naona ambao tumefanyeje, tulikuwa kwenye graduation jana, wao ambao waliwashuhudia, unaona. Kwa mimi kiufupi nilisikia kwamba kulikuwa na wanafunzi wawili, lakini then sijajua.
Ah, pole sana.
Asante, tushapoa.
Ah, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Neema Paulo.
Asante.
Akizungumza Juni 5 mwaka 2022, Ofisa Uhusiano wa chuo kikuu cha Dodoma UDOM Beatrece Baltazar amesema ajali hiyo imetokea usiku wa tarehe 4 Juni 2022 majira ya saa 2.00 usiku. Amewataja waliofariki kuwa ni Hana Meshak, Zira Mpenda, Mpeli Mahenge, huku akiwataja waliojeruhiwa kuwa ni Fortunata Kingazi, Phoebe Julius, Sifa Shora, Enika William na mwingine aliyetajwa kwa jina moja tu la Furahina. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin.